Watu humu ofisini akiona mwajiriwa mpya anahangaika kujua amekujaje. Kwanza hata kama sio yeye wala huwezi kuwa wewe kabisa. Kila kitu Mungu amempangia. Ridhika na ulichonacho. Nyie si vijana, kuna mwanamuziki amepotea siku hizi anaitwa 20%. 20% bana alitoa prescription ya maisha, mimi naitumia. Akasema cha kwanza, kubali mapungufu yako. Cha pili, ridhika na ulichonacho. Cha tatu, ongeza kipato chako. Cha nne, chunga tamaa mbaya. 20% angekuwa Profesa Msanjila, hiyo quotation kila mahali ingekuweko, kwa sababu amesema profesa. Lakini that young man, a musician, sijui from Tandale, akatoa prescription ya maisha, vitu vinne, na mimi naviishi hivyo. Ridhika na ulicho nacho. Kama uwezo wako ni wa kunywa Coca-Cola, usilazimishe unywe Bartika. Kama uwezo wako ni wa kwenda kula hapa, kuna kantini hapa, usilazimishe twende breakfast Morena. Unatafuta matatizo. Lazima ujidefine, where do I belong? Halafu ishi hapo. Halafu Mungu atakukuza kutokea hapo kwenda mbele, na mwisho wa siku utafika huko unakokutaka. Tamaa hailipi. Lakini watu ambao kwa kweli kwa miaka mingi pia walionewa sana na mifumo hii, wakichimba mahali fulani wanaondolewa. Kwa hiyo confidence na serikali wameanza kuipata sasa hivi. Nendeni mkawe bridge kati yao na sisi serikali upande wetu huku. Mkifanya hivyo mtatusaidia sana. Nikienda mahali fulani unakuta kuna malalamiko ya afisa madini analalamikiwa. Na cheki najiuliza ni kweli? Lakini wako wenzenu waliotangulia. Maafisa madini walitumia nafasi zao, wao ndio wamejimilikisha leseni. Maleseni haya ya kwao. Usiende kufanya biashara hiyo. Mmoja alikuwepo hapa. Nilimwita nikiwa naibu waziri, nimeteuliwa tu. Nikamwambia wewe bwana, naambia una leseni zako hapa. Kabisa haki ya Mungu, akaapa kwa viapo vyote. Akaniambia mimi sina. Nikamwambia okay sawa. Lakini mimi najua una leseni, ila kwa kuwa wanakusingizia basi wewe nenda, tutaendelea na utaratibu mwingine. Akatoka nje baada ya muda, nikaona huyu msaidizi wangu anafungua mlango. Fulani anataka kuone tena. Nikamwambia mwambie aje. Alipofika ana leso yake. Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ni mwanaume kama mimi. Nataka nikwambie ukweli. Akanieleza. Na alivyoniambia nikamwambia nifanye ofa moja, nenda ukarudishe hizo leseni. Na sitamwambia mtu. Wakati nilikuwa chini ya waziri, sitamwambia hata waziri hata mtu yoyote. Ndio nimesema leo. Msanjila katibu mkuu rafiki yangu sana, tunaongea mengi, sijawahi kumwambia. Na yule mtu yupo, he is a good friend of mine sasa hivi. Lakini kwa sababu huko nyuma ilikuwa kawaida kufanya hivyo, ninyi msiende kufanya hivyo. Usiende ukadanganywa tutakupa hisa. Kuna vimisemo wachimbaji wanapenda kuambia tutakupa hisa. Usirogwe hiyo biashara. Watakupa hisa kabla hamjapata, siku mmepata watageuka kuwa WikiLeaks. Mnamkumbuka WikiLeaks wa Marekani? Kama Kenya kule walianzisha utaratibu wa kuzuia watu kunywa pombe mchana. Kwa hiyo wafanya biashara wengine wajanja wakaona wateja wako wengi wanapenda kunywa asubuhi. Kwa hiyo wakatengeneza backyard. Wanafika hapa pamefungwa, ila kule nyuma kuna watu wanakunywa kimya kimya. Sasa walevi nao wakacapitalize hapo. Anakunywa, muda wa kulipa anamwambia sina hela. Akamwambia kwanza unataka kunisumbua, nitasema unauza. Na watu mnaenda kufanya nao kazi wako hivyo hivyo. Wakati mnatafuta, anatafuta urahisi.
Siku mkipata milioni 200 imepatikana, kilo 2 ya dhahabu iko hapo. Hesabu ya kwanza ya mchimbaji ni elimination method. Si mlisoma simultaneous equation? Elimination method. X unaipandisha juu, Y unaishusha chini. Anaanza kukusokota. Kwanza apokee simu, baadaye anakuandikia tu ka message, bwana mbona nisumbua? Kwanza nimeshangaa sana haya mambo yameshafika serikalini. Na mimi muda si mrefu nitaenda tu kutoa ushahidi. Unaanza kufunga na kuomba Mungu mfanye tu huyu mtu ale hiyo hela yaishe. Siende kuingia kwenye huo mtego. Ridhika na utakachokuwa unakipata. Watakuja watu wengi kukufanya rafiki, kukupa viofa, ni kawaida kwenye sekta ya madini. Kwa sababu wewe ni mtoa huduma. Lakini uwe na hakika huwezi kula kitu cha mtu akabaki kimya. Never ever. Hakuna mtu mjinga wa namna hiyo kwamba ule cha kwake alafu abaki kimya. Hayupo. Atatafuta mahali fulani na yeye atasema.